Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya Chake Chake wametakiwa kuhakikisha kila mmoja anapata kadi ya chama na wale ambao tayari wanazo kuweka hai wanachama wao kwa kulipia kadi zao. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya CCM mkoa wa Kusini Pemba, Seif Kasim Saidi, wakati akizungumza na wana CCM wa tawi la vitongoji jimbo la Ole wilaya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba katika ziara maalum ya jumuiya hiyo ya kuwatembelea na kuwashukuru wanachama hao kwa kuwachagua katika nafasi zao mbalimbali. Amesema mwanachama hai ni yule ambaye anayo kadi na anailipia.
Maana unaweza kukuta kadi hapa haijalipiwa mpaka uchaguzi wa chama unapokuja au uchaguzi wa serikali unapokuja, ndio unakuta watu sasa mbio mbio walipiwe na mwakilishi, walipiwe na mbunge au anayegombea. Tusende hivyo. Maanake ukiwa mwanachama unatakiwa ulipe kadi yako. Ulipe kadi yako, kadi yako iwe hai. Maana yake wewe una uwezo wa kuchagua na kuchaguliwa. Kwani tulivyojiwekea siku zote sisi tunakusindikiza watu tu jamani? Hebu tuulizane, siku zote nyinyi mnategemea mnataka msindikize watu tu? Haiwezekani. Tunategemea humu humu ndio watoke wenye viti wa jumuiya wa wazazi, watoke wenye viti wa UWT, watoke wa umoja wa vijana. Humu humu viongozi ndio hawa na wanachama ndio hawa.
Kwa upande wake, katibu wa elimu, malezi na mazingira katika jumuiya ya wazazi ya CCM mkoa wa Kusini Pemba, Mohamed Kombo, amewasisitiza wana CCM juu ya kufuata taratibu zinazokubalika kutokana na itikadi za chama hicho.
Natoa tena tanbihi kwa wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tujaribuni kufuata taratibu na nyenendo ambazo zinakubalika katika itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Sawa eh? Kweli mwanadamu si malaika, atakuwa na mapungufu, lakini madhaifu ya mwanadamu hata dini imesema unapotaka kumweleza mtu madhaifu yake mwite siri, sio uende ukamzungumze kwenye kikundi.
Awali, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Chake Chake, Abdulaziz Omar Ali, amewataka wana CCM kuifanyia kazi miongozo inayotolewa na chama, huku mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha ya jumuiya hiyo Suleiman Sarhan Saidi akiwataka wana CCM kutojikunyata wakifanya shughuli zao za chama.
Kuyafanyia kazi na yale maelekezo basi tuangalie kwa namna moja ama nyingine kwenda kuyafanyia kazi ili chama chetu cha Mapinduzi pamoja na serikali yake iendelee kushika dola inapofika kila wakati wa uchaguzi mkuu.
Lakini tukichangamka wataka tuibia tena. Eh? Na sasa kama utakaibiwa tena wache waibiwe. Si washakubali kuibiwa? Basi wache waibiwe. Kwa hivyo mkisema kwa shangwe, walioko kijijini wanasema wachomoka wataka tuibia tu hapo. Haya.
Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Ishaka Mohamed.